Bana, siku ya leo kulikuwa kuna shamra shamra tangu siku ya asubuhi ya kumpokea mgombea ambaye aliyechaguliwa kugombea urais kwa mwaka 2025 hapa visiwani Zanzibar, ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mara baada ya hapo, watoto wamejikusanya Kisonge na kijiji cha watu kiko hapa kwa ajili ya kupata burudani kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. Miongoni kati ya wasanii ambao waliopata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa mbele ya Rais Dr. Mwinyi ni Nandy, na hapa Nandy tumepata nafasi ya kupiga na story. Anazungumzia kuhusiana na show ya leo na mambo mengineyo, lakini kubwa ni kuhusiana na issue ambayo alionekana akinong'ona na Diamond Dodoma kwenye mkutano mkuu, na hapa anazungumza kuhusiana na nia Diamond kumuoa Zuchu. Bana, hizi ripoti za ENT kutoka hapa visiwani Zanzibar. Mimi ni Setizo, you can call me Diswaga.
Najisikia furaha sana. Niseme tu Dr. Mwinyi mitano tena. Kiukweli Zanzibar kama unavyoiona ni Zanzibar ambayo imeendelea sana, and nimpongeze mheshimiwa kwa sababu nilikuwepo katika mkutano mkuu wa CCM Dodoma na niliona documentary ya Zanzibar ambayo imeplayiwa kwenye screen. That was amazing. Yani mimi nilikuwa najua ni rais mzuri anafanya maendeleo, lakini sijajua in deep vitu kama vile vinaonyesha ukubwa na kazi ambayo mheshimiwa amefanya. Nimpe pongezi sana. Mimi naona tumpe mikumi tena, sio mitano. Mikumi tena na style, kwa sababu naiona ndani ya hiyo miaka 10 naiona Dubai hapa. Yeah.
Wakati tupo Dodoma kuna video ambayo ilitoka ukiwa na Mwijaku, mkiwa na Diamond pia. Tunataka tufahamu ilikuwa na userious huo Diamond mpaka kufikia kusema vile?
Sijui, sijajua kiukweli. Sijui.
Wewe ndio ulikuwepo pale.
Of course, yeah, lazima iwe na userious sababu sikaongea kwenye kamera, so inshallah namuombea kwa Mwenyezi Mungu ili iwe serious, yeah.
Mwaka tunauanzaje?
Kama unavyoona Sugar in all digital platform ndio imetoka leo jioni hii saa 11. Wa enjoy muziki mzuri, yeah.